Mafuta yepi? Mafuta yanashuka bei. Aya, nisikilizeni sasa. Aya, nisikilizeni sasa wanabwanga. Ni hivi, huko duniani huko kuna vita baina ya nchi mbili, na katika zile nchi mbili zinazopigana, moja inatoa kwa kiasi kikubwa gesi na ndiyo inayotumika huko duniani. Kwa sababu kuna vita, gesi ile haitoki. Kwa hiyo nchi zote za kule Ulaya na Marekani wamegeukia mafuta ambayo sisi tulikuwa tunanunua. Kwa hiyo kwenye mahitaji makubwa ya mafuta lazima bei itapanda. Kwa hiyo bei duniani ya mafuta imepanda. Na mnajua ikipanda bei ya mafuta, dizeli inayoleta bidhaa kutoka nje kuja kwetu ambayo meli inatumia inapanda. Tulikuwa tunasafirisha kontena moja kwa dola 1800. Sasa hivi kontena moja ya bidhaa ikija kwetu, ile kutoka nchi iliyotoka mpaka hapa ni dola 8,000 mpaka 9,000. Kwa hiyo bidhaa kwa mtindo huo zinapanda bei. Lakini mafuta yanavyopanda bei yakifika hapa kwetu, mwenye gari akinunua ananunua kwa bei kubwa, kwa na yeye anairudisha kwenye nauli, si ndio? Hata bodaboda, wanangu wa bodaboda wako wapi? Onesheni mikono. Nanyi mnavyonunua mafuta ndivyo mlivyorekebisha bei, si ndio? Lakini nanyi ni wanabwanga, hamkuwaonea huruma wenzenu mkasema hatupandishi bei. Mnanunua mafuta na nyinyi mmepandisha bei. Tunachokifanya serikalini ili kupunguza makali, kwa sababu mwenendo wa kupanda bei mafuta utakwenda na kushuka polepole polepole kwa sababu ya vita ile inayopigana. Dunia nzima tunaziambia zile nchi mbili kuacha kupigana, kwa sababu wakiacha kupigana tutapata unafuu wa mambo mengi tu. Moja katika nchi zinazopigana tulikuwa tunaagiza ngano kutoka kwao, karibu asilimia 45-50 ya ngano inayotumika Tanzania tulikuwa tunaagiza kutoka huko. Sasa haiwezekani. Kwa hiyo ngano nayo sisi kwetu afadhali, lakini nchi nyingine huko mikate sasa ni kwa mgao. Kwa hiyo haya madhara si ya Tanzania peke yetu, dunia nzima. Tunachofanya serikali, tunajaribu kutoa ruzuku. Kama mlisikia mwezi uliopita nilisema natoa ruzuku ya bilioni 100 kufidia kwenye mafuta ili bei zishuke. Na mwezi huu bei zimeanza kushuka polepole. Tutaendelea kutoa hiyo ruzuku mpaka duniani kukae sawa. Tutaendelea kukata bilioni 100 kila mwezi kwenye matumizi ya serikali. Tuweke ruzuku kwenye mafuta mpaka bei zikae sawa. Hiyo ni kupunguza makali ya upandaji wa bei za mafuta. Kwa hiyo zitakuwa zinashuka, si kwa kiasi kikubwa, lakini zitakuwa zinashuka zinashuka mpaka tufikie pale ambapo bei zitarudi kama zilivyokuwa. Kwa hiyo mafuta ni janga la ulimwengu, ndugu zangu. Naomba tuelewane hivyo, na wala si janga la serikali, ni ulimwengu mzima uko hivyo. Tunajitahidi kuambia zile nchi ziache kupigana ili maisha yarudi kama yalivyokuwa. Unajua, kama kuna nchi zina mambo makubwa na zinalisha ulimwengu, zikiingia kwenye janga, basi ulimwengu mzima umeingia kwenye janga. Kwa hiyo hali iko hivyo, ndugu zangu, wanangu, stahamilini, serikali inachukua hatua mpaka tutafikia pahali ambapo tutakwenda sawa. Jengine limesemwa hapa la uhaba wa ardhi. Ndugu zangu, Tanzania mashallah, Mungu katujalia, tunajua kuzaana. Mashallah. Mungu atuweke, atupe uhai wetu. Sasa tukisema ardhi yote tunaikata tugawane sisi tuliopo, Tutakao wazaa sisi watakuta Tanzania iko tupu. Mmenielewa? Sasa serikali inachukua hatua. Kwanza, nilikuwa na mkutano na Wizara ya Ardhi na sekta nyingine juzi. Tumekubaliana tuweke fedha sasa kwenye kukagua na kupima ardhi ili tuzipange vizuri. Hatua ya pili, kwa wale wenye sifa ya kuwa na mifugo mingi na kuona ndio utajiri, tupunguze mifugo, kwa sababu mifugo na yenyewe inachukua sehemu kubwa, inaleta vurugu. Kwa hiyo tutafanya kuweka viwanda ili mifugo itumike kupitia viwandani na tuweze kuuza nje. Lakini pia tutachukua hatua ya kuangalia hifadhi zetu na mipaka yake, halafu tutatoa maamuzi. Kwa hiyo kwenye suala la ardhi ni Tanzania nzima, wala sio Bwanga peke yake. Na hii ni kwa sababu mahitaji ya ardhi yamekuwa makubwa sana, kwa sababu watu ni wengi mno. Mungu atuweke, wala hatutaki tupungue. Twende hivi hivi. Mungu atuweke inshallah.